Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Hey hey, mambo vipi? Hii ni Mega TV Online, karibu sana. Na moja kati ya habari ambayo ninayo ya moto kabisa ni kutoka kwa Kajala pamoja na mwanae Paula. Umeona bana, mwigizaji na star Kajala Frida na mtoto wake Paula Kajala wamezindua duka lao la nguo usiku wa kuamkia leo maeneo ya Sinza, biashara ambayo wameshare mtaji, huku pia Paula akiongezewa fedha na mpenzi wake ambaye ni Marioo, mpenzi wake wa sasa. Umeona bana, katika uzinduzi huu hapa walikuwepo baadhi ya watu maarufu akiwemo Marioo, Gigy Money na wengine. Na baada ya uzinduzi, Paula na Kajala kwa pamoja wamefunguka na kuelezea nguvu walioiweka kwenye biashara ambayo ni mpya iliyopo maeneo ya Sinza Mori, Dar es Salaam. Hii si mara ya kwanza kwa Paula kuwa na duka la nguo. Hapo awali alikuwa na duka la nguo ambalo baadaye lilifunga, ambapo hatukujua ni kwa sababu gani, kodi na nini au mtaji wa kuchukua mzigo, lakini ikawa hivyo hatukujua. Umeona bana. So mashabiki mbalimbali wa Paula lakini pia mashabiki wa Kajala wame ibuka na kutoa mitazamo yao. Kuna hapa Mariamu Mkundo anasema yadumu basi. Lakini kuna huyu hapa mwingine anaitwa Jacqueline anasema maputo ni mengi kuliko nguo. Okay sawa. Lakini kuna Ora Ora na yeye anasema kwamba I'm not Tanzania, I'm not Tanzanian, I'm from England but seriously hawa watu wana drama sana. Okay, akaweka emoji fulani hivi ya huzuni, afu kama akaweka kopa ambalo limechanika kama hajapenda. Edu Kumwembe tumemwona hapo, lakini pia yeye ameweka emoji za kucheka cheka. Lakini pia kuna Margaret, yeye anasema Yesu Kristo anarudi kutubu dhambi na kuniamini injili yake. Sijui kamaanisha nini, hamna noma. Lakini kuna Jessica ambaye Jessica 2022 anasema sorry, nani kajichanganya, sijui nani kajichanganya tena kwenye haya majenereta ataripuka. Kuna Mamicho anasema wamejitahidi sana, maputo mengi kuliko nguo, lakini mashara. Lakini kuna Eva Benson anasema mitaji wanapata ila sijui biashara huwa zinakufa kwa nini. Lakini kuna Raima Facebook anasema kwamba nawapenda but hamjatoa introduction proper, duka la nguo sawa, ila hamjaelezea nguo za aina gani, za jinsia gani na watu gani. I can saw mlikuwa so extend mkasahau pointi za msingi, lakini all in all kila la heri, maisha ni vita, pambaneni, msijisahau sana, life is battles. Umeona bana, ile comment yake pia. Lakini kuna Run Diesel, comment ni nyingi. Okay sawa. Ujamaa yeye anasema kwamba sasa na hii ni habari, mbona tunategemea kutuhabarisha mambo ya muhimu, mnatuambia mambo ya udaku kama hivyo, yani kama Disney kama yeye hajaelewa. Umeona bana. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Ha Misri anasema wasanii wa Bongo maendeleo yenu ni maduka ya nguo tu, lakini hamna kingine. Umeona bana, comment ni nyingi, lakini kwa sasa hivi nitapita na hizo chache. Hakikisha umegusa alama nyekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na itatokea alama ya kengele, usisahau kuigusa. Lakini vile vile ukitufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, amini kwenye page yetu ya Instagram, lakini vile vile TikTok na pamoja na Facebook Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma. Yani kwa habari zote ambazo zinakuwa zina trend na mambo yote ambayo yanakuwa kwenye Abrams hapa hapa ndo mara pake, au vipi bana? Mimi na sign out. Ciao.